Tumeanza wiki ya huduma kwa mteja kwa mwaka 2024, na sisi mteja wetu ni mlipa kodi wote, kwa maana ya wale ambao wana biashara na Watanzania wote ambao wanapata huduma. Sasa nizungumze yafuatayo wakati tunazindua. La kwanza ni washukuru sana walipa kodi wote na Watanzania wote kwa mchango wao mkubwa wa kulipa kodi kwa mwaka mzima uliopita mwaka jana, lakini hata katika kipindi hiki ambacho tumeanza cha mwaka 2024/25. Nimesikia juzi kupitia walipa kodi tumeweza katika miezi 3 ya mwanzo kusanya pesa kubwa kuliko tulivyotarajia. Tumeweza kukusanya trilioni 7 bilioni 790 ambao ni ufanisi wa asilimia 105. Lakini kikubwa zaidi, kwa mwezi wa tisa tumeweza kukusanya kiasi kikubwa cha trilioni 3 ndani ya mwezi mmoja. Hizi pesa zimetokana na walipa kodi, lakini pamoja na wananchi ambao wanafanya manunuzi mbalimbali. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana walipa kodi wote Tanzania nzima, wakiwemo wa Mbeya. Kama wa Mbeya wasingechangia kile ambacho walipaswa kuchangia, tusingefika kwenye level tuliyofika. Kwa hiyo nawashukuru sana. Lakini la pili, kwa sababu tumeanza jana wiki ya huduma kwa mteja, nataka niwahakikishie walipa kodi na wananchi wote, kama ambavyo tumekuwa tukiimarisha huduma zetu, tutaendelea kuimarisha huduma ili kuondoa usumbufu kwa walipa kodi, ili kurahisisha shughuli zao, ili walipe kodi kwa furaha. Tutaimarisha zaidi vitengo vyetu vya ukaguzi ili vitende haki. Tutaimarisha utoaji wa elimu kwa walipa kodi. Tutaendelea kuwasikiliza zaidi walipa kodi, lakini kubwa zaidi sisi ni wadau katika biashara za walipa kodi. Kwa hiyo tuna kila wajibu wa kuwezesha biashara zao ziweze kukua. Nataka wajue kwamba tutaimarisha zaidi njia za kufanya biashara zao zikue ili walipe kodi wakiwa na furaha. La tatu, nataka niwaombe sasa Watanzania wote na wafanyabiashara. Hizi kodi tunazokusanya sio za TRA, hizi ni za Watanzania wote, ndizo zinazojenga barabara hizi za Mbeya mmeziona. Tunatumia uwanja wa Songwe, ni pesa za walipa kodi. Watoto wetu wanasoma bure, ni pesa za walipa kodi. Huduma za afya zinaimarishwa, ni pesa za walipa kodi. Kwa hiyo sisi tunakusanya tu kwa niaba yenu. Sasa ni lazima kila mmoja ashiriki kuchangia nchi, na kuna njia rahisi sana ya kushiriki. Ya kwanza, unakuwa na biashara, ndio wafanya biashara. Ya pili, watu wameajiriwa wanalipa kodi kwenye ajira. Kuna wengine wamewekeza wanalipa kodi kwenye uwekezaji, lakini na sisi wengine wote tunaweza kushiriki. Kwanza kwa wafanyabiashara kutoa risiti za EFD kila tunapouza. Ukifanya vile unachangia nchi yetu. Lakini kwa wananchi wa kawaida ni kudai risiti. Mlipa kodi haswa ni wewe ambaye unanunua na una haki ya kudai risiti. Na tunao watu wetu ambao wapo, kuna njia rahisi za kutoa taarifa pale ambapo unazuiwa kupewa risiti. Na watu wetu watakuja kuelimisha watu wanaofanya biashara ili waweze kutoa risiti na kutimiza wajibu wao. La mwisho, niko ukanda wa kusini, mikoa ya Songwe, Mbeya ni mikoa ambayo inachangia sana ulipaji kodi kwa nchi yetu, lakini pia kuna changamoto za baadhi ya wafanyabiashara wanakwepa kodi, na hususan kwenye mipaka yetu, mpaka wa Tunduma, mpaka wa Kasumulu. Kuna njia nyingi wanazofanya, wanapitisha magendo. Wengine wanasema wameleta vitu vimepita, vimeenda nchi jirani, lakini vinarudi ndani. Hii si uzalendo na ni kosa la kijinai.
Nitoe wito kwamba waache kufanya hivyo, lakini sisi tumejipanga kwanza kutafuta taarifa zaidi, lakini pili kuimarisha vitengo vya uchunguzi na ukaguzi na kuchukua hatua kwa wale ambao wanafanya vitendo hivi. Kwa wakati tunaadhimisha wiki ya mteja, ya huduma kwa mteja, moja ya huduma ni kuwakumbusha hawa na kuanza kuchukua hatua, kuendelea kuchukua hatua kwa wale wanaofanya hivyo. Bidhaa zinazo maarufu sana mnazijua, kuna vipodozi vinatumika sana kukwepa kodi huku, kuna bidhaa za vitenge, kuna bidhaa za mafuta, kuna bidhaa za hata za kielectronics. Hii ni dhulma kwa nchi. Wakati wengine wanalipa kodi, wanauza vizuri, alafu wachache wanatafuta mbinu za kukwepa. Lazima wote tushirikiane. Nyie mnaweza kutusaidia kwa kutupa taarifa ili tuweze kuweka level playing field ya biashara, lakini hata tusipopata, sisi wenyewe tumejipanga kutafuta taarifa na kuchukua hatua.